Kaunti ya Nairobi wamehakikishiwa usalama na amani wakati wa uchaguzi mkuu. Akiwahutubia wanahabari jijini Nairobi, Kamishna wa Nairobi Kang'ethe Thuku amesema kamati ya usalama imeweka mipango ya kutosha kwa minajili ya zoezi hilo. Thuku amewaonya wanasiasa na magenge ya wahalifu dhidi ya kuvuruga amani, huku akiwarai wakazi wa Nairobi kujitokeza na kupiga kura.
Police officers, police officers.
Linapohesabu masaa machache kabla ya kufanya uchaguzi mkuu wa Agosti 9, wakazi wa Nairobi wamehakikishiwa kuwa kutakuwepo na usalama, huku kamishna Kang'ethe Thuku akipeana onyo kali kwa yeyote atakayepatikana akileta vurugu.
Wakati wa kampeni hata kesho tunatarajia wao waonyeshe hali ya ukomavu kama hiyo. La pili, ningetaka kusema hivi, hatungetaka watu waende katika polling centers alafu waseme kwamba wanachunga kura zao. Kazi ya kuchunga kura ni ya IEBC na wale watu kutoka security sector ndio watakuwa na hiyo kazi. Na kwa hivyo pia ningetaka kuonya wahuni wa kisiasa ama magenge ya wahalifu kwamba wasijaribu kuvuruga amani ama wasijaribu kuvuruga wale watu wamepiga laini waende wapige kura.
Kang'ethe amesema kuwa kila kituo cha kupiga kura kitakuwa na maafisa wawili wa polisi na amewaonya wakazi dhidi ya kuandamana kwenye barabara na kukusanyika katika vituo vya kupiga kura, huku akiwarai wakazi kurudi nyumbani au kuendelea na biashara zao baada ya kupiga kura.
Kwa hivyo tumejipanga vizuri. Katika polling station zote tutakuwa na askari wawili kwa polling station, na katika polling center, kwa sababu tunajua kuna polling centers na polling station nyingi, tukatakuwa na hawa maofisa wengi katika vituo hizo. Na kwa hivyo tuwauliza watu wapige kura kisha waende nyumbani. Pia niseme katika shughuli za kawaida, shughuli za kawaida zitaendelea kawaida. Uchukuzi, hali ya uchukuzi itakuwa ya kawaida, masoko itafunguliwa kawaida, na wale ambao wangetaka kwenda katika kazi zao pia watakubaliwa waende kazi zao za kawaida. Vile vile tumesema kwamba watu hawatakusanyika katika barabara za mji huu. Hatutakubali watu wakusanyike, hatutakubali watu waumize watu. Na kwa hivyo niseme kwamba kama kamati ya usalama sisi tumejipanga katika hali hiyo.
Kulingana na Kang'ethe, uchukuzi wa magari na biashara zitaendelea kama kawaida. Edwin John Mokora.
Naam, shukran sana.